Ona damu na nguvu hari uovu iona humo kijito cha Yesu nizame kuoshwa humo, sifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Neema ya ajabu kupatwa na damu Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Bwana, Bwana, mimi nizame humo, nisafishwe, mimi, oh, mimi nisafishwe, mimi nisafishwe. Mayanga la bosi katala bajaka, mayanga la bosi.
Heshima na adhama Bwana ni zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Utukufu e Bwana ukurudie wewe pekee,
Tunamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya asubuhi nyingine tena leo ambayo ametupa kibali kwa ajili ya kuingia nyumbani mwake kuja kumwabudu yeye ambaye yuko hai,
uliyejivika heshima iliyo juu e Bwana. Siku ya leo tunasema pokea utukufu wote.
mwenye uwezo wote, mamlaka yote na nguvu zote chini ya jua na hata mbinguni. Hayupo Mungu ambaye ameumba ulimwengu, hata kuwepo mwingine na hakuna wa kulinganishwa naye. Hakika ametuumba kwa mfano wake, sisi tu wana wa Mungu, na pia ametoa mwanae mpendwa akamfanya kuwa ni dhabihu, ili mimi na wewe tupate ujasiri hata asubuhi ya leo kuja kukusanyika na kumwabudu. Biblia inasema kwamba haya ambayo yanatokea kwenye maisha yetu, Abraham, Isaka, Yakobo walitamani kuja kuyaona, walikuwa wanayaona wanachungulia kule mbinguni, lakini walikuwa wanashindwa kupata nafasi ya kuja kuyaona. Kwa tumependelewa kuwa katika kizazi ambapo Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu katika maisha yetu. Kwa tunamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya kibali hicho na kutupeleka kwa ajili ya shukrani. Ninaomba kwa pamoja tuweze kutafakari Zaburi namba 33. Kwa naomba tusome Zaburi 33 wakati nikiomba wimbo wa sifa. Ninaomba tuwe na namna ya kuweza kutumika nyumbani mwa Bwana vizuri. Kwa hiyo tujiandae wimbo wa sifa mapema, tusisubiri muda upite. Tumia hekima, akili na namna yote, kiongozi wa sifa, tuweze kuwa na tufike sasa tuende kwenye level excellence, net excellence. Excellence maana yake unafika tu una match na kile ambacho kinatakiwa kifanyike. Yaani usisubiri kila siku tuanze kuweka sawa, kwa sababu tunamtukuza Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naomba uwe faster kuliko tulivyokuwa sisi wengine. Zaburi namba 33. Naomba wimbo wa kuabudu baada ya kuwa tumemaliza kusoma Zaburi namba 33. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa.
Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi katika sauti ya shangwe. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Huzipa haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Hukusanya maji ya bahari chunguchungu, huviweka vilindi katika ghala. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Toka mbinguni Bwana huchungulia, huwatazama wanadamu wote pia. Toka mbali aketipo huwaangalia wote wakao duniani. Yeye aiumbaye mioyo yao wote huzifikiria kazi zao zote. Hapana mfalme aokoaye katika wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa sababu ya wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Tazama, jicho la Bwana li kwa wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwahuisha wakati wa njaa. Nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye aliye msaada wetu na ngao yetu. Maana mioyo yetu itamfurahia, kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungojea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zaburi unasoma, unatamani uendelee kusoma na uendelee kusoma na kutafakari huyu Mungu ambaye ametuumba, huyu Mungu ambaye ameumba mbingu na dunia, na unabaki unamshukuru kwa sababu wema, huruma na ukarimu wake hakika ni mpya kwetu kila siku. Asubuhi ya leo tunapoenda kuimba wimbo wa kuabudu, naomba ujiachie moyo wako. Tamka maneno mazuri kwa vinywa vyako. Toa sadaka ya lips. Give your lips as a sacrifice to the Lord. Saying, Lord, thank you. Sadaka ziko za aina nyingi. Unaweza kuwa ni sadaka ya pesa, sadaka ya moyo wako na muda wako ambao umefanya asubuhi ya leo, Mungu akubariki. Lakini sadaka ya lips zako, hebu usikae kimya. Mwambie Bwana vile jinsi alivyo kwa namna tofauti sana, na mwabudu Mungu kwa kicho, ukimwogopa, ukimaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Naomba tuende pamoja tukaabudu, na baada ya hapo nitaomba tuweze kupata nafasi ya kumtukuza yeye katika jina la Yesu. Baba, tuna sababu kubwa ya kushukuru wewe asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Uaminifu wako ni mpya kila asubuhi. Ukarimu wako haulinganishi na chochote. Tumeuona mkono wako wakati wa usiku. Tumeona rehema zako, tumeamka asubuhi. Tumeona ukuu wako ambao tumeifikia sana wakati huu. Hatuna cha kusema bali tunakuabudu, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Tukiangalia mbingu ulipoziumba, nchi uliyoiumba, bahari uliyoumba, tukiangalia mimea na miti mbalimbali uliyoumba, tunasema uhimidiwe, tunasema ubarikiwe, tunasema utukuzwe. Hayupo Mungu mwingine atendaye mambo makubwa ya kutisha kama wewe. Hayuko mwingine afanyaye mambo makubwa ya kushangaza na ya kutisha kama wewe Bwana. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuhimidi wewe peke yako kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, tunasema asante kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika ambalo limefanya matuo katika nyumba hii, katika nyumba za watakatifu.
Asubuhi ya leo Bwana,
Tumeona mkono wako Bwana.
kwa damu
Hakika ingawa Mungu wetu hatuyaona kile ambacho kwa macho yetu tumeona, lakini kwa masikio yetu na mioyo yetu tumeona mambo makubwa.
kwa huruma
Tunauona mkono wako kila hatua ya maisha yetu. Yesu Kristo mwana wa Mungu, umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tunajua unatupenda na kutujali sana. Usiku na mchana unatuombea maungamo makuu mbele za Mungu, kwa maana sadaka iliyotolewa pamoja nawe Bwana pale msalabani inanena mema siku zote, inatupa kibali cha kusogea kwenye kiti cha enzi cha Mungu kwa ujasiri na kuweza kuleta haja za mioyo yetu kwa ushindi katika jina la Yesu.
Maana wewe ni Mungu.
Nashukuru Mungu kwa sababu umetupa kila tulichokihitaji sawa sawa na utajiri na uwezo wako katika Kristo Yesu.
Asante Bwana, asante Mwokozi. Ihimidiwe uhimidiwe Bwana, ni kwa neema yako, maana wewe ulikufa
Tunakushukuru kwa sababu furaha yako ndiyo ngao yetu. Tunakushukuru Kwa sababu unatuwazia mema kila siku.
Nami ninakurudishia heshima zako, nami ninakuinulia mikono yangu nikikuabudu, nikikusujudu, nikikuabudu, nikikutukuza na kulibariki jina lako.
Tunakushukuru kwa sababu Bwana umekusudia kutupa heri na furaha. Tunakushukuru kwa sababu Bwana umekusudia kutuinua, kutubariki, kutuinua, kutubariki na kutufanikisha.
Ndilo jina lenye mamlaka, ndilo jina lenye uweza, ndilo jina lenye nguvu, katika jina la Yesu.
Tumeuona mkono wako ukitufanikisha, tumeuona mkono wako ukituinua.
Baba yangu mtakatifu, jina lako litukuzwe mfalme mwema.
Tazama Baba, unajua makusudi unayotuwazia ni makusudi mema, sio mabaya, makusudi ya kutupa sisi matumaini katika siku zetu za mwisho, makusudi ya kutupa sisi mpenyo na mlango wa utukufu katika jina la Yesu.
Ee Mungu, jina lako liinuliwe. Ee Mungu, jina lako liabudiwe. Litukuzwe jina lako mfalme wa wafalme. Nani kama wewe? Nani
Baba, tunashindwa kusema mbele zako jambo gani zaidi ya kusema asante, maana Mungu uliyowafanya ni makuu mno, hayahesabiki.
Jina la Yesu na
Rehema na wema wako ni wa kushangaza sana. Oh Baba, tunakushukuru, hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu. Asante Baba, asante kwa saa hii, asante kutuamsha salama, asante kutupa afya, asante kutuponya, katika jina kuu la thamani la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuweze kwenda kuimba pamoja wimbo namba 114 ambao Bwana Mungu nashangaa kabisa, alafu tuingie moja kwa moja katika maombi yetu ya asubuhi ya leo mbele za Bwana katika jina la Yesu. Bwana Mungu nashangaa kabisa. Bwana Mungu nashangaa kabisa. Naomba tafadhali tuimbe, na mwimbe Mungu kwa kumtafakari, mwimbe Mungu kwa kufikiri, mfikiri Mungu kwa kumwabudu katika jina la Yesu.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie
Jinsi wewe ulivyo, roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu. Tembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya sana wakati huu. Naomba tuketi tafadhali. Wapendwa, somo la leo ambalo Roho Mtakatifu imempendeza tujifunze ni somo la moto. Natamani ungepata macho ya kuona kiroho, kwa sababu nina sababu ya kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine ya utukufu sana. Naposema somo la moto, nina maana nimeona tayari shetani akianguka na kufyata mkia, kwa sababu kuna wakati unaingia kwenye maombi unagundua kwamba unatangaza vita ambavyo si ya kawaida. Na naomba tambua kwamba mtu anayekudanganya, nilikuwa naongea na mtu mmoja juzi akasema maombi yako mbona ni kufa, pigwa, angamia, una maana gani? Mbona maombi yako, maombi yanatakiwa kuwa ya amani? Nikamwambia brother, Yesu anasema sikuja kuleta amani, nimekuja kuleta nini? Vita. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo amekaa vizuri katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 17. Anasema kwamba jamani, ingawa tunakwenda kwa mwili, hatupigani vita katika mwili, bali vita vyetu ni vya kiroho. Tuko vitani. Mkristo yote yuko katika vita. Anayekudanganya kwamba Ukristo ni amani, ni utulivu, amekudanganya. Imekula kwako. Jaribu kukaa kwenye utulivu na amani kama jamaa ya kushughulikia mara 5 6. Ukristo ni vita. Na vita vinahitaji jemedari, vinahitaji mtu ambaye ni jasiri kuweza kushinda. Ndio maana kuna wakati unapokuwa kwenye maombi unashangaa mtu anasema shetani na kuamuru katika jina la Yesu, shindwa wewe. Anashindwa wapi? Mpendwa, tuko kwenye vita vya kiroho. Tunapigana mapambano, alafu unabaki shetani, najua ulichukua nguvu ya baba yangu, nguvu ya mama yangu, toka, toka, toka. Ni mbwa huyo. Mpendwa, utaikula kwako. Ndio maana nikisimama mbele hapa, ninatamani ni connect na wewe. Natamani kila ombi, na ndio maana kwa mbele, maana kwamba kila ombi, this is called do it yourself ministry. Hii huduma inaitwa fanya mwenyewe kujikomboa. Kwa it's about fire. Huu ni moto, kwa sababu adui yetu hajakaa kimya. Anasema silaha zetu sio za mwili, bali zina nguvu katika Mungu, hata kuharibu ngome na kushusha fikira zote mbovu ili ziweze kumtii Kristo Yesu. Nimewapa mamlaka. Unapewaje mamlaka mtu upigane vita ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule adui, na hakuna kitakachowazuru? Unapewaje mamlaka wakati una vita? Unapewaje bunduki ya kupiga adui? Adui gani? Mpendo, sio mjinga. Amka, jua tuko vitani. Na unapoingia katika maombi kama hayo, mwambie Baba. Niwaambia mtu mmoja nikasema, ukiomba pamoja na maombi yako siku 21 lazima uanze kuona matokeo. Huwezi kuwa katika mlima huu asubuhi kila siku alafu unaanza kuota mtoto kufukuzwa na mbwa. Wewe umekosea njia, kuna kitu hujakifanya sawa. Huwezi kuwa katika mlima huu kila siku alafu unapata jinamizi usiku. Una matatizo makubwa. Kuna jambo liweke vizuri. Huu ni mlima wa ukombozi. Huu ni mlima wa ushindi. Tunategemea unapokuja kwenye mlima njoo ukimaanisha. Ndio maana usije ukawa umesinzia. Kwenye vita kuna kupigwa. Kwenye vita kuna kujeruhiwa. Kwenye vita kuna kuumia. Kwenye vita kuna kufa. Ndio maana Yesu akasema adui aji. Narudia tena, Yesu anasema adui. Yesu hakumuita hata shetani kama ni shetani. Sehemu moja tu maana unakuta sehemu kubwa alisema Yesu kuhusu shetani. Akasema nimeona shetani akishuka kutoka mbinguni kama umeme, kama radi. Kitabu cha Luka ile sura ya 10 mstari wa 18. Lakini hakuna sehemu nyingine aliyosema kuhusu hiyo. Anamuita adui. Anajua kwamba kazi yake ni moja. Yohana 10:10. Adui aji ila achinje, Kuharibu na kuua. That is a purpose of the devil. Nothing less, nothing more. Lakini anamalizia kusema Yohana 10:10, mimi nalikuja wawe na uzima tena wawe nao tele. Asubuhi ya leo, somo ambalo limempendeza Roho Mtakatifu tuweze kujifunza ni nguvu ya ukombozi usiokuwa wa kawaida. Nguvu ya ukombozi usiokuwa wa kawaida. Unajua kuna vitu unajifunza, unamwangalia Roho Mtakatifu unashindwa kumuelewa vizuri, lakini unamuelewa unapozidi kuliangalia kwa makini. Ukombozi kwa nini? Tunaita deliverance. Sasa kuna watu wanasema bwana, njoo kwa apostle fulani, njoo kwa nabii fulani upate deliverance. This is not a ministry for apostle or nabii to give you deliverance. This is a ministry where you give your own deliverance. Hii ni huduma ambayo sio nabii, sio mtume anakupa ukombozi. Wewe mwenyewe unajipa ukombozi wako, kwa sababu wewe ni mpiganaji, wewe ni askari. Yesu akusema nimempa nabii uwezo wa kukomboa wewe. Yesu akasema nikusema nimempa mtume uwezo wa kukomboa wewe. Yesu akasema nimempa mchungaji uwezo. No, anasema nimewapa uwezo. You individually, wewe binafsi, personally, una mamlaka ya kumwambia devil out. Sasa useme devil out. Devil, I'm telling you out. Wewe tell devil out. I need to go. Utakaposema hivyo ni lazima akimbie, kwa sababu vita vyetu sio vya kimwili, ni vita vya kiroho. Lakini tunategemea mwili utatumika kama chombo, kwa sababu inasema kwamba miili yenu imekuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunategemea mwili wako utatumika kama chombo, kutumika na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuleta ushindi kwa Mungu wetu. Naomba tuangalie maandiko baadhi. Kwa ni nguvu ya ukombozi usio wa kawaida. Kama umewahi kufanya maombi katika mlima huu, haya ni maombi special sana. Kama hujawahi kufanya mkombozi katika maombi leo, toka ukiwa uko huru. Usikubali kutoka hapa na tatizo lolote. Naomba tuanze na Luka ile sura ya kwanza mstari wa 74. Luka ile sura ya kwanza mstari wa 74. Luka 1:74. Sikiliza kwa makini. Ya kwamba atatujalia tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu. Ya kwamba atatujalia tutoke mikononi mwa adui zetu. Kumbe kuna maadui zetu. Maadui gani? Ndio watu tunaita ukombozi, nguvu ya ukombozi usio wa kawaida. Kumbe kuna maadui zetu. Kuna watu wengi wamekamatwa kwa ukombozi wa kwanza ni ukombozi wa mawazo. Kuna watu ambao wamekaa mara zote wanakwenda kufanya vitu ambavyo havitakiwi, wanafanya mambo ambayo sio sahihi, wanafanya mambo ambayo yanakuwa magumu kuweza kucontrol. Kuna watu wamekamatwa na roho za uzinzi, amehangaika atoki, mpaka anaingia kwenye utumishi, unashangaa ile roho imemkamata atoki. Anampenda Mungu, anampenda Kristo, bali uzinzi uko pale, macho yake ametazama kila kitu. Nikuta mmoja anaongea kwenye TV, anasema unajua mwili sehemu zote zinakombolewa, lakini sehemu ya kiuno hapa haikombolewi. Nikamwangalia nikasema huyu jamaa amekamatwa vizuri na adui. Ni mchungaji, lakini amekamatwa mpaka ameshikwa fahamu na kila kitu alichonacho. Adui ameamua kumshughulikia vizuri kutoka kwenye kichwa chake. Kuna watu wamekamatwa na roho za pornography. Anasubiri watu wengine wapo wote, anaingia bafuni hata nyumbani kwake, anaangalia picha za ngono, bila hiyo apate usingizi. Anajaribu kujikomboa, anajaribu kutoka, atoki. Na naomba nikwambie, Mungu anachukia uchafu. Na kwa sababu anachukia uchafu, shetani kazi yake kukamata akili yako namna hiyo, anataka uendelee kuwa mtumwa na hutaona nguvu ya Mungu. Utakuwa tu Mkristo ambaye ni wanasema kabla gadasha, Mkristo magarasha. Utakuwa upo tu, utakuja hapa kwa jina la Yesu, shetani toka, shetani kuangalia, Yesu wewe, tunacheza dance wote usiku tunaangalia pono. Alafu leo unasema kwa jina la Yesu shetani toka. Wewe unafanya masturbation. Ukiingia bafuni unafanya vitu vya ajabu.
Au ukiingia chumbani unafanya vitu vya ajabu, alafu tunasema shetani na kuamuru wewe, anakushangaa kwa sababu Mungu hayupo katika maisha yako. Unahitaji ukombozi. Sasa ukitaka kujua hilo, kaangalia maaskofu ambao wamepata matatizo. Ni askofu mkubwa lakini amekamatwa na tondo la ngono ambao unaweza kulielewa. Ni mtu mkubwa ambaye anafanya maombi, lakini ukisikia historia za nyuma ya kabati unashangaa amekamatwa na vitu ambavyo huwezi kuvielezea. Ndio maana ninasema asubuhi ya leo, ninatamani uingie katika maombi yako kwa kujikomboa mwenyewe. Achana na hicho kitu. Yesu Kristo ana uwezo wa kuweka huru. Lakini kuna watu wana tabia za uzembe. Toka baba yake amezaliwa, toka mama yake amemzaa, ni mzembe. Anajaribu kutoka, hapendi, lakini anaendelea kuwa vile. Unahitaji ukombozi, deliverance ya kimwili. Kuna watu ambao hawezi kufanya vizuri katika lolote. Umpe kazi leo, hata tu ya kufagia hapa, lazima ataharibu. Umpe glasi akabebe maji apeleke sehemu, lazima ataangusha. Umwambie leo nenda sokoni kanunue kitu fulani, lazima atapoteza hela. Kuna vitu vimekamata maisha yake, hawezi kuviacha. Kuna mtu alikuwa anatafuta ajira kwa miaka mingi, Mungu akampa neema, baada ya miaka kama 6 7 akapata ajira nzuri. Katika ajira akaanza kukutana, kuwa na mahusiano na mmoja kati ya wafanyakazi. Haikupita mwaka mmoja, wakamfuma ndani ya hoteli, ndani ya ofisi, akifanya vitu ambavyo visistahili kufanya katika maofisi. Ukimuuliza naye ajielewe, anasema mchungaji, niliingiwa na pepo. Ninamuelewa anachoongea, kwa sababu ina maana kuna ukombozi wa kukamilishwa baada ya kuwa ameokoka. Sasa kuna watu tulikuwa tunaongea katika mkutano mmoja, wakasema Yesu akishakuokoa anakuwa amemaliza vyote. Amemaliza kabisa, wala sina mashaka na hilo. Lakini kuna hatua za kuchukua ili uweze kukombolewa vyote. Tuna maelfu ya watu ambao wamepokea Yesu Kristo, lakini maisha yao yamekuwa mabaya zaidi kuliko yalivyokuwa mwanzo. Adui amewaka moto. Anajua, adui anajua kwamba akikupa tabia ya shetani, kwa sababu anasema mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Kama kuna tabia ndani yako ya kishetani shetani, ina maana kwamba hakuna namna utaweza kumshinda adui. You cannot eat the food of your enemy and dance in his dance and expect kwamba utamwambia shetani toka katoka. You are lying. Tutaona tu nguvu haipo. Tutakuona tu ndio ni Mkristo, ndio nampenda Mungu, ndio napiga magoti, ndio nainua mikono, lakini hatuoni matunda, hatuoni kitu ndani yako tunachokitegemea katika moto wa Mungu, katika moto tunategemea kuongezeka. Kwa hiyo unabaki tu upo upo kama garasha. Kwa sababu kuna kitu adui amefix and you can't go out of it. Unahitaji ukombozi. Maelfu nimekutana nao, anakwambia mchungaji, nampenda Yesu, lakini kwenye jambo hili nimeshindwa kutoka. Mpaka mtu mwingine anakunywa pombe, anakuja kwenye ibada, ni mzee wa kanisa, akirudi nyumbani kwake mke wake anajua siri hiyo, anaficha pombe chini ya kitanda, anakuwa mtumwa kuliko hata mtu ambaye hajaokoka. Kwa sababu jambo lolote unalifanya kwa unafiki, hilo ni dhambi, na dhambi ni utengano na Mungu, na dhambi ni kisilani cha Mungu, kwa sababu alimtoa tayari Yesu Kristo ili aweze kukomboa. Lakini kwa sababu unashindwa kukomboka, hutaki kuchukua hatua. Sasa naomba nisikulaumu. Anayefanya hivyo vita, unahitaji hatua nyingine ya ziada zaidi kwa ajili ya ukombozi. Leo ninaona baada ya maombi ya leo, ile tabia, yale maisha uliyokuwa unaishi yakiharibiwa na Yesu Kristo akichukua nafasi nyingine katika maisha yako. Anasema muwe na nia hii iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Sehemu ya pili, kwa sababu ya muda asubuhi ya leo, ni sehemu ya uchumi. Unahitaji kukombolewa kiuchumi. Uchumi. Mpendwa, ukisoma historia, wale waliosoma historia zamani wanasema wazungu walikuwa wanatufundisha historia, wakasema sisi ni watoto wa Ham. Ham mnamjua? Ham mnamjua? Nani anajua Ham? Nani anasoma Biblia kuhusu Ham? Ham, nani anamjua? Watoto wa Noa walikuwa ngapi? Watatu. Ham, nani? Na Jafet. Kwa ambaye alilaaniwa baada ya kumchukulia babake anaitwa Ham. Kwa wale wazungu zamani walipokuwa wanakuja kuhubiri Injili wakasema Waafrika wamelaaniwa kwa sababu yule Ham alikuwa mtu mkubwa.
Na inasemekana ule uzao wake ulihamia upande wa Afrika, na ndio maana unakuta kuna kupungua kwa rangi ya weupe kutoka kule Misri unapozidi kuja chini katika Afrika. Kwa walipozidi kuspread kwenda Afrika, inasemekana ule weusi na pigment kwa sababu ya hali ya hewa na tropical heat ukabadilika kidogo. Ndio maana ukapata ile kanda yote inatoka kule juu Afrika kuja huku chini, na kuzidi kwenda chini unakutana na watu weusi zaidi, mpaka unakutana na weusi kabisa kule Sudan. Na ukitafakari kwa makini unakuwa na jambo la kujiuliza kuhusu Afrika na uchumi wake, lakini unakuwa na jambo la kujiuliza kuhusu warokole waliokoka na uchumi wao. Wengi wanataja habari za Mungu, lakini ukiwaona maisha yao unaonea huruma katika mwili. Mpendwa, Yesu alikuja kukomboa wewe kiroho, kimwili na kiuchumi. Yesu alilipa gharama ya afya yako. Usikubali shetani akwambie uongo. Iwe tulizaliwa kutokana na amu au tulizaliwa na mtu yoyote yule, baada ya Yesu kuja tumekombolewa. Lakini kanisa lina kazi ya kuweza habari njema ili kwamba watu waweze kukombolewa zaidi. Sasa nataka tuanzie nyumbani. Wewe mwenyewe jiulize mambo gani ambayo yamekuwa ni makubwa magumu kwa kuna watu wanakuwa na roho ya hasira. Biblia inasema kwamba muwe na hasira lakini msitende dhambi. Kuna wakati inabidi ukasirike ili kwamba uweze kunyosha mambo, kwa sababu usipokasirika ukicheka na watu utafanya mambo ya ajabu. Na wanadamu wamepewa nafasi ya kuweza kuwa na kunyosha, kuelekezwa. Ndio maana nasema mtu ambaye amchapi mtoto atakuwa mjinga mtoto. Fimbo ni moja kati ya tool ambayo inaondoa ujinga kichwani. Kwa ukombozi wa fikra unakusaidia kuwa na ukombozi wa kiuchumi. Na ndicho ambacho ni ukombozi ambao Mungu anataka tuwe nao pia. Anasema haijalishi who your parents was, it may be your parents were poor. Haijalishi wazazi wako walikuwa ni wa aina gani, labda walikuwa maskini, lakini it's not an excuse for children to live in poverty. Sio nafasi ya watoto wako kuishi katika umaskini. Asubuhi ya leo, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 unatusaidia kuweza kuelewa mstari wa 34, 10:34, nini ninachokiongea asubuhi ya leo. Matendo ya Mitume, maandiko Biblia Takatifu, Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa 34 nasemaje? Anasema Petro akafumbua kinywa chake. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 ule mstari wa 34. Akasema, hakika natambua kuwa Mungu hana upendeleo, bali kila mtu katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki ukubaliwa na yeye. Yoyote ambaye anamcha Mungu asubuhi ya leo, Mungu atamweka huru. Naomba tumalizie mstari wa 38. Anasema habari za Yesu wa Nazareth. Kwa nini Yesu alikuja? Kwa nini? Naongea habari za ukombozi usiokuwa kawaida. Anasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda mema na kuponya wote walionewa na Ibilisi. Kuna maonevu ya Ibilisi, na yale maonevu usipokuwa unajua, ngoja nikwambie, hatua ya kwanza ya kupona ni kujua kwanza. Mtu anaweza kuwa amekukaribisha nyumbani kwake au ameamua kukupa msaada, lakini kumbe huyo mtu alitakiwa ndio wewe umuongoze. Yaani inawezekana umepewa nyumba ambayo ni urithi wa wazazi wako, lakini kuna mlinzi na umeachiwa kila kitu ndani mle. Mlinzi anakugaia lesheni, chukua kidogo. Ni mpaka siku utakapojua haki yako ya uzaliwa wa kwanza kwamba wewe ni mrithi wa ile nyumba, ndipo utakapoweza kupambana na yule mlinzi, na ukipambana naye vibaya na kuua. Ndivyo alivyo shetani. Mpendwa, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema mkatamalaki, mkamiliki, have dominion upon all that I have created. Mkawe na miliki, mkawe na Nashindwa kupata Kiswahili kizuri cha dominion, lakini naamini mnanielewa. Asubuhi ya leo ni wakati wa kurejesha ukombozi. Chochote alichokiiba adui kipate kufa. Kwa ni maombi ambayo usilale usingizi, ni maombi ya mapambano katika jina la Yesu. Tuinuke. Sema, Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Katika wema na fadhili zako ndimo namopokea baraka, napokea ushindi na neema katika jina la Yesu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba unitakase mwili wangu na roho yangu katika jina la Yesu. Ninaomba sasa, tubu dhambi yote unaijua ambayo inakusumbua. Mwambie Baba, nisamehe, ili unapoenda kwenye vita adui ashindwe katika jina la Yesu. Baba, naitia neema utakaso kirabo shindirebosa mekerebosha ndaramari andorobose heri andorobo jama karendereba sio torobose. Baba, takasa moyo wangu na roho yangu. Chochote ambacho kimekuwa kigumu akiwezekani, ninaomba msamaha na utakaso katika jina la Yesu. Ninatubu Baba kwa ajili ya uovu wowote ambao Mungu naujua na siojua, ninaomba unisamehe. Tabia yoyote ambayo sio ya kimungu ndani yangu, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Sema, Baba, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie kitu. Unapokuwa hujazaliwa tumboni kwa mama yako, adui alishakuona. Kwa nini nasema hivyo? Bwana Yesu alipozaliwa, adui alijua mtoto amezaliwa katika Bethlehem, na ile wanasema nguvu ya ukombozi katika bega lake. Akaamua kuua watoto wote waliokuwa chini ya miaka 12. Adui aliona nyota. Kuna watu wanaota wanaona nyota. Nyota ilionekana mtoto alipozaliwa. Inawezekana kuna mambo ulipokuwa unazaliwa tu walijua ni star. Inawezekana ukawa mwimbaji mkubwa, ukawa mhubiri mkubwa, ukawa Reinhard Bonnke wa kizazi hiki. Adui akakaa kikao. Siku hizi apigani vita vya kuua na shoka wala bunduki. Anapigana vita vya kuua kiroho. Anapandikiza tabia ambazo huwezi kutoka kutoka. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, kila aina ya program ya uovu ambayo iliingizwa ndani yangu nilipokuwa katika tumbo la mama yangu, nilipokuwa mdogo, ninaomba asubuhi ya leo ile program ya uovu kufa katika jina la Yesu. Achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, programu yoyote ambayo imeruhusu niwe na vitu fulani bila mimi kujielewa, na hivyo karibu kusudi lako ambao adui ameweka, ninaomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu, hiyo programu haribika, kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tabia yoyote ambayo ilipandwa ndani yangu kwa sababu ya dhambi au maisha fulani au familia fulani au ukoo wetu, e Bwana, asubuhi ya leo, ewe tabia, ewe tabia, ninakuamuru kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia akili zangu, achia macho yangu, achia masikio yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu yoyote ya giza ambayo imeprogramiwa kinyume cha utukufu wangu wakati wa kukua kwangu, ninaomba asubuhi ya leo hiyo programu ya shetani ndani ya mwili wangu haribika, haribika, haribika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu yoyote ambayo inaleta hali ya magonjwa, hali ya kuzimia, hali ya kuzimia katika mafanikio yangu, ewe nguvu, sikia sauti ya Bwana, kufa kwa jina la Yesu. Tabia yoyote ambayo adui ameprogram katika akili zangu, katika mwili wangu, ili niwe maskini, ewe tabia, ewe tabia, ng'oka, achia mwili wangu, achia roho yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, e Mungu wa Eliya, pambana na maadui zangu kwa moto katika mlima wa Karmel. Baba, ninaomba pambana na maadui zangu sasa, haribu walioshika akili zangu, haribu walioshika uchumi wangu, Haribu walioshika kazi yangu katika jina la Yesu. Baba, mipango ya siri katika ulimwengu wa roho ambao adui amekusudia kwa ajili ya kusambaratisha hatima yangu, ewe mipango ya siri, haribika, haribika, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo mkono wako wenye nguvu ukainuke na kusambaza na kuharibu kila wale wafuatiliaji wa nyota yangu, wa maisha yangu katika jina la Yesu. Enyi wafuatiliaji wa maisha yangu, enyi wafuatiliaji wa nyota yangu, kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, kufa asubuhi ya leo, shindwa milele kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo kama ulivyompaka mafuta Yesu, ukampa nguvu na kuwaondoa wote walionyanyaswa na shetani, ninaamuru asubuhi ya leo Baba, naomba ule upako uliokuwa ndani ya Yesu ukawe katika maisha yangu. Ninapokea upako upya, ninapokea upako upya katika jina la Yesu, upako wa kusonga mbele, upako wa kumkandamiza adui, upako wa kumwangamiza adui katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya uchawi katika misingi ya maisha yangu, ninaomba aina yoyote ya uchawi katika misingi ya maisha yangu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo aina yoyote ya uchawi katika misingi ya maisha yangu upate kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba vumbi lolote la uharibifu ambalo linakuja juu yangu kutoka kwenye nyumba baba yangu, kutoka kwenye nyumba mama yangu, tabia yote mbovu ambao adui alipanda kwenye ukoo wetu, ninaomba asubuhi ya leo ikapate kufa kwa moto na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka kuzimu, toka shetani, toka adui, shindwa milele. Achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia roho yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila aina ya nguvu ya uovu ambayo inakaa kwenye utukufu wangu ipate kusambaratika sasa. Ewe uovu katika utukufu wa maisha yangu, sambaratika, shindwa milele. Baba, ninaomba giza lolote ambalo limefunga akili yangu, ambalo limefunga ubongo wangu, siwezi kuona. E Bwana, ninashika kichwa changu sasa, ninaamuru ubongo wangu, pokea mbolea, pokea nguvu, anza kuona upya, anza kutenda upya, anza kuchangamka katika jina la Yesu. Baba, ninafungua akili yangu, Baba, ninafungua ufahamu wangu, ninajiweka huru kwa ajili ya baraka ulizokusudia katika maisha yangu. Ninakataa umaskini, ninakataa mateso, ninakataa kuchanganyikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba ukombozi wa upya, naomba ukombozi wa upya kwa ajili ya ubongo wangu katika jina la Yesu. Kila uchafu aliyopanda adui kupitia ndoto, kupitia mawazo, kupitia familia, kupitia watu wakubwa na karibu akili yangu, ng'oka! Damu ya Yesu, safisha ubongo wangu, niweke huru asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba nguvu zozote za kichawi, nguvu zozote za asili ambazo zinashika utukufu wangu, e Bwana, zipate kusambaratika asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mtu, mamlaka yoyote inayotaka kuharibu mafanikio yangu, e Bwana, ninaomba hiyo mamlaka ikapate kuondoka na kufa milele katika jina la Yesu. Mkakati wowote ambao umepangwa kwenye kikao chochote katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, kinyume cha maisha yangu, kinyume na mpango wako juu ya uhai wangu, ninaomba mkakati huo ukapate kuharibiwa, ukapate kusambaratika na kuharibika kabisa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila nguvu ambayo inaleta sumaku na kuzuia mafanikio yangu ipate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba wale wakandamizaji wa misingi ya maisha yangu wapokee moto, wapokee moto na kufa kabisa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba utukufu wangu ukatoke katika mauti. Ewe utukufu wa maisha yangu, toka kwenye mauti, rejea kwangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nichunguze toka kichwani mpaka wayo wa miguu yangu, Baba, ninaomba chochote kilichokufa kikapokea uzima, kikapokea uzima, kikapokea uzima, nikatimize kusudi lako katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba utukufu wangu utoke katika mauti katika jina la Yesu. E Bwana, adui yoyote, nguvu yoyote adui ambayo imekamata na inaniletea matatizo, yale matatizo ambayo yako kwangu, mi sijui sababu, lakini naona yanatokea. Mi sijui yanatokea wapi Baba, lakini najua kuna siri. Adui anafanya kitu. Ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana wa mabwana, katika saa hii ya ukombozi, katika saa hii ya ukombozi, mtu yoyote mkuu ambaye yuko nyuma matatizo yangu apate kuuawa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Mtu yoyote mkuu ambaye yuko nyuma ya tabia yangu mbaya, Baba, ninaomba akapate kuuawa asubuhi ya leo. Ninaomba maisha yangu ya kiroho yakapate kupata nafasi ya kusonga mbele, nafasi ya kuinuka katika jina la Yesu. Kila pembe ya tabia mbovu ambayo imekaa ndani yangu, naomba ikapate kukatwa, bali pembe ya Kristo ikapate kuinuka katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya uwekezaji, kila aina ya uwekezaji wa wachawi katika maisha yangu ikapate kuangamia, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Mimi ni hekalu la Mungu, mimi ni moto ulao katika jina la Yesu. Hairuhusiwi uovu wowote, tabia yote mbaya kukaa ndani yangu. Hivyo ninaamuru chochote ambacho hakiwakilishi Mungu ndani yangu, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila mawakala wa adui ambao wanafanya kazi kinyume changu, naomba wakapokee kupotezwa kumbukumbu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila mbegu ya maskini katika maisha yangu ipate kufa katika jina la Yesu. Baba, naomba kila mbegu ya maskini katika maisha yangu ipate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila uzikaji wa adui katika maisha yangu ukapate kuharibiwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila nguvu ya mauti ambayo inafanya kazi katika maisha yangu ipate kufa kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie, dhambi ni mauti, na mtumwa wa dhambi hataenda mbinguni. Au waongo, wazinzi, wauaji wa watu, watendao maovu hawataiona ile nchi ya amani. Kwa asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, nguvu yoyote ya mauti ndani yako, tabia yoyote ambayo sio ya Mungu inatakiwa kufa. Tamka ukimaanisha, tamka ukimaanisha, vunja hiyo nguvu, kataa. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ya mauti ndani yangu, nguvu yoyote ya dhambi ndani yangu, ewe nguvu, sikia sauti ya Bwana, ninakuamuru kufa kwa jina la Yesu. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, asubuhi ya leo ninaomba katika jina la Yesu, e Bwana Mungu wangu, nikapate kuota ndoto za utukufu. Ninakataa ndoto za uovu, ninakataa mapanzo ya adui katika jina la Yesu. Baba, ndoto yote ambayo ilipandikizwa ndani yangu na imetumika kama unabii kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, ninaomba ndoto hiyo ikapate kuvunjwa na kuharibishwa kabisa katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, kwa roho ya kinabii ndani yangu ninatuma tena na kuiondoa mishale yote iliyotumwa kwangu ikarudi kwake aliyetuma katika jina la Yesu. Mishale yote iliyotumwa kwangu ikarudi kwake aliyetuma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaharibu misingi yoyote ya kilio, misingi yoyote ya maumivu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninakiri kwamba mwaka huu ni mwaka wangu wa furaha, na furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana wewe ni mwema. Hebu ingia ndani yako sasa, hebu ingia ndani yako, angalia kama kuna kitu au tabia na kusumbua. Muombe Mungu, mwambie Baba, siku leo sitaki kutoka hapa. Yule mtu anaitwa Yakobo akasema, nitakukamata mguu, sikuachi mpaka umenibariki, mpaka ujisikie moyoni mwako umekuwa vizuri. Na usiombe maombi ya kishikaji hapa, sio ushikaji, hii ni vita. Kataa, mwataki adui uso kwa uso, mpige za uso.
Usisubiri chochote, mwambie umeshindwa katika jina la Yesu. Ukishindwa kufanya hivyo utatoka kama ulivyokuwa. Hujaja hapo kucheza. Umeamka asubuhi saa 11 kuja kwenye maombi, ina maana kwamba wewe usipoteze muda wako bila sababu. Kataa hiyo tabia, ivunje kwa jina la Yesu.
Na ni Bwana
Reke bariando robo shema, reko bariando robo jemeke reba, reke bariando robo jema karede reba, reka bariando robo jemeke reba, roko boriando robo sebeke rema, reka bariando robo shebeke remo, oriando robo jemeke reba siondo robo sha, reka baria sindo robo shebeke rema, reke bariando robo jemeke remo, reka bariando robo shabakariando robosa, reka bariando robo shemeke reba, reka bariando robo shemeke rema, reka bariando robo semeke reba, reke bariando robo shebeke rema siondo robo, ekiarondo robo shamakariando reba, reka bariando robo shemeke reba, reka bariando robo shamakariando reba, reka bariando robo shendereba, oriando robo shandarabo sabakariando robo, reke bariando robo shemeke reba, oriando robo semeke reba, oriando robo shabakariando robo sama, reke bariando robo shebe.
na nguvu kila katika jina la Yesu kila tabia mbaya iliyopandwa ndani yangu ya uchafu, ya uharibifu, ya uovu, e Bwana, ninaing'oa kwa jina la Yesu Bwana leo. Kila uovu, kila dhambi iliyopandwa ndani yangu Bwana, kwa kujua ama kwa kutokujua, e Bwana, kwa kunena kutenda, nikimaanisha, e Bwana, kwa kuwaza, e Mungu, asubuhi ya leo ninaachilia moto wa Yesu Kristo Nazareti, moto wa ukombozi, moto wa ukombozi katika jina la Yesu, moto wa ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya thamani ya Yesu Kristo ikapate kuniosha, ikapate kunisafisha na kuondoa kila tabia mbaya, na kuondoa kila uovu, na kuondoa kila dhambi, na kuondoa kila uharibifu ndani yangu katika jina la Yesu. Rakashata ridesha Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, robo shete katika jina lako Baba Mfalme, ile moto wako Bwana, ile damu yako Bwana, ile nguvu yako Bwana ya ukombozi, ile nguvu ya msalaba Bwana, ulimwaga damu yako Bwana, uliutoa uhai wako Bwana, mimi nipate kuokoka, mimi nipate kusonga mbele Bwana.
Every power that is holding people's life, I command the power, catch fire.
Na Mungu, ninakata kila shina, ninakata kila mti wa uovu kwa nyumba ya baba yangu, kwa nyumba ya mama yangu, katika jina la Yesu.
Devil presence in this place of our prayer, you devil's presence, you are a liar, out of this place in the name of Jesus, out of this place in the name of Jesus.
Nakataa Bwana kondoo. Mungu, achilia uzima tena, achilia upya tena Bwana, achilia kusonga mbele tena, achilia tabia njema tena, achilia nguvu zako tena Bwana ndani yangu katika jina la Yesu.
Orinda rabo shebeke rema, rekabariando robo shemeke rebo, rekabariando robo shamaka reba, rekebariando robo shebeke reba.
Nakataa Bwana wangu na Baba wangu wa mbinguni, neno lako linasema maombi yangu, lakini kweli ni dhaifu. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, neno lako linasema neno lotaka kulitenda kulitende, ila lilitaka likalowezekana.
Baba, I pray in the name of Jesus, every wicked purpose in our midst, you are a liar.
Na Mungu, ninakushukuru neno lako.
Die in the name of Jesus.
Kunisafisha. Bwana, nipate kuishi ndani jina lako Yesu.
Every plan of the enemy against my life, die in the name of Jesus. Every behavioral aspect that the enemy is using to destroy me, die in the name of Jesus. Every plan and mission of the devil against my life, you are a liar, out of my life. In Jesus' name. Father, we thank you. There is no God like unto you. In Jesus' name. Amen. Mshangilie Bwana sasa. Ninaona kila mtu amekombolewa asubuhi ya leo. Tambua Mungu ameshuka na amekukomboa. Hakika ninaona ile vita vya muda mrefu vikiondoka. Akili yako itaanza kuwaza biashara sasa. Akili yako itawaza nini cha kupata pesa. Akili yako itakuwa na nguvu sasa. Ile tabia katika mwili wako imeondoka. Mungu amekuweka huru. Na vile vita katika maisha yako vimeondoka. Yale maisha ya kukata tamaa yanaondoka sasa, kwa maana Mungu ameshuka kukuweka huru katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya huduma ya Success. Bwana, ninaomba kama nguvu ya ukombozi iliyofanya kazi ndani yangu ikapate kuleta ukombozi kwenye huduma ya Success. Baba, tunaomba lile kusudi ulioanzisha huduma ya Success ikapate kutimilika katika jina la Yesu. Kila mkakati wa adui, kila mpango wa ulimwengu wa giza kwa ajili ya kusambaratisha huduma hii, tunaomba moto wa Mungu ukapate kuangamiza katika jina la Yesu. Kila mkakati wa adui kwa ajili ya kuharibu kazi ya Mungu kupitia huduma hii ukapate kushindwa katika jina la Yesu. Baba, ukaisimamisha huduma hii, ukaweke walinzi wa malaika kwa ajili ya kusudi la huduma hii likapate kutimilika. Baba, tunakabidhi watumishi wote ambao wanatumika katika huduma hii kwamba roho ya ukengeufu iondoke ndani mwao, bali roho ya kumtii Mungu ikapate kwenda pamoja nao katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru maana wewe ni mwema, hakuna Mungu mwingine atendaye makuu kama wewe Bwana. Oh, tunakuabudu, pokea sifa na shukrani. Hakuna Mungu mwingine atendaye mambo ya kutisha na mambo ya ajabu kama wewe katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Bwana asubuhi ya leo, mwambie Mungu wangu, nimeuona mkono wako, nimeona fadhili zako, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa, Baba, pokea shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe katika jina la Yesu. Amen. Sema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele katika jina la Yesu. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.